Habari ya asubuhi Tanzania, ni mwanzo wa wiki, siku njema kabisa ya Jumatatu ya Januari 28 ya mwaka 2019. Tunaelekea mwisho kabisa wa mwezi wa kwanza mwaka wa 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Jina langu Janet Mesomapya na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida tunaangalia vichwa vya habari vitokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News kila siku asubuhi. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari kubwa kwenye magazeti haya ya HabariLeo pamoja na Daily News kwa leo, nikusomea msamiati wetu wa leo ambao ni neno guro. Maana neno guro ni uondokaji mahali pako pa makazi na kuhamia mahali pengine. Uondokaji mahali pako pa makazi na kuhamia mahali pengine. Na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo, limejaa habari mbalimbali, ukurasa wa mbele ukiwa na habari inayosema Terminal 3 uwanja wa ndege Dar yaiva. Ni habari kubwa kabisa hiyo, utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini pia Askofu Kakobe aonya wabunge wa Chadema, pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Magufuli ateua ma-DC wawili na majaji 21, ni nyingine pia ambayo inaanza ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye kurasa za ndani. Apata daraja la kwanza shule isiyo na mwalimu wa fizikia, ni nyingine pia hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Na wawekezaji makampuni makubwa 16 Australia kutua nchini, ni nyingine pia hiyo habari njema unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, Simba waipasua Mbao, Kariobangi mabingwa wapya SportPesa, ni kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia Zahera atoa msimamo mzito, ni nyingine pia imepamba ukurasa huu wa nyuma. Maandalizi Ngorongoro Race usipime na Henry acha gundu Monaco, ni baadhi tu ya habari za michezo ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye kurasa zake za nyuma. Kwa upande wa Daily News, ukurasa wa mbele pia umepambwa na habari inayosema ujenzi uwanja wa ndege Terminal 3 wakamilika kwa asilimia 91, kukabidhiwa Mei 30 mwaka huu. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini pia mahakama yaweka rekodi ya kumaliza mrundikano wa kesi ni zile zilizokuwa zimelimbikizwa kwa muda mrefu, pia utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Tatizo la wakimbizi latajwa kuongezeka, wafikia wakimbizi milioni 68.5 kwa sasa dunia nzima, ni nyingine pia hiyo kubwa kabisa kwenye gazeti la Daily News. Na Waziri Mpina atoa mwezi mmoja kuvunja mikataba na wawekezaji hifadhi ya bandari, ni wale watakaoshindwa kuheshimu matakwa ya mikataba. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Utasoma habari hizo kupata nakala ya gazeti hili. Kwenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba yaambulia nafasi ya tatu michuano ya SportPesa, yafunga mbao 5-3 kwa matuta. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia wanariadha wa JKT watamba mashindano ya Tanzanite Marathon. Wadau kujadili kufungiwa kwa ubashiri wa michezo nchini, ni habari nyingine pia hiyo. Na mashindano ya mbio za magari ya Majipoa kuanza kwa mbio fupi kwa ajili ya kuwafurahisha watazamaji, ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Ukinunua magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, basi utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa, bali na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate kujua yote tunayoweka humu pamoja na video mbalimbali kwa saa 24. Endelea pia kututembelea kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na upite kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Wiki njema.